Bana, ni wakati mwingine tena, wakati tulivu kabisa na kusogezea mahojiano na mtumishi wa Mungu. Ukiiona sura yake tu, basi unatakiwa ufahamu kwamba umekutanishwa na Mbarikiwa kutoka Kikosi Kazi cha Injili. Tuko naye hapa tunajaribu kuangazia taswira nzima ya taifa la Tanzania katika upande wa kisiasa, lakini pia katika upande wa Injili. Maono ya Mbarikiwa, nini nataka azungumze, mwaka ndo unakaribia kuisha. Kwa hiyo tumekuja hapa kuzungumza naye tupate busara zake kuhusiana na kumalizika kwa huku mwaka 2024 na kukutanisha naye hapa Mbarikiwa. Kiongozi, shikamoo.
Marhaba. Habari ya utokako?
Tuko kwa kwema kabisa, uzima upo?
Uzima upo baba.
Sawa kiongozi, mimi kidogo nimekufuatilia na nimebahatika kufahamu kwamba unaitwa Mbarikiwa.
Naam.
Pengine watazamaji wangu, wewe utakuwa ni mara ya kwanza labda kukutazama.
Ndio.
Nataka kwanza tuanze kulichambua jina lako.
Ndio.
Kwa nini Mbarikiwa?
Mbarikiwa ni jina la Kinyakyusa. Limetokana na jina la Kinyakyusa ambayo ni Nsajigwa. Kwa Wanyakyusa ni jina ambalo watu wengi wanaitwa hilo jina Nsajigwa. Kwa hiyo mimi nimesomea Nsajigwa wakati nasoma shule. Nilipoanza biashara wa Kariakoo, Wachaga wengi na Wakinga walikuwa wanashindwa kulitamka Nsajigwa wakati ule hakuna mtu aliyewahi kuvuma. Kwa kwanza hivyo, huna jina lingine? Jina lako lina maana gani? Nikamwambia jina lina maana Mbarikiwa. Ndo akaanza, asa kwa nini unatumia tu Mbarikiwa, unatupa shida kuandika risiti? Kwa hiyo nilipoona ni rahisi nikawa tunatumia Mbarikiwa, Mbarikiwa, na baada ya hapo nikabadili mpaka kwenye vitambulisho, nikaona liwe tu Mbarikiwa ili iwe rahisi mtu kujua lina maana gani.
Hapo hapo kuna jina, kwa sababu tunapewa majina kulingana labda na sababu fulani ambazo wazazi walikuwa nazo. Sasa ukimpa mtoto jina Mbarikiwa, hasa kwa sisi Wanyakyusa ama kwa nyinyi Wanyakyusa, unakuwaga na maana yake. Labda maana ya wazazi kukupa jina la Mbarikiwa, waliona nini? Labda ulivyojaribu kuwauliza walizungumza nini?
Kimsingi sikuuliza sana, lakini katika hadithi za mama zilitoa tafsiri kwamba kwa vyote vile nadhani kulikuwa na sababu au Mungu aliwasukuma watoe jibu hilo. Kwa sababu mimi ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa watoto 11. Kwa hiyo ni kwamba mama alipofikisha watoto 8 alianza kutafuta kuacha kuzaa, na baadaye akajikuta amezaa wa 9. Alipozaa wa 9 alifanya jitihada zote za hospitali kuzuia, na ndio maana kutoka mtoto wa 9 76 mtoto wa 10 alikuja kuzaliwa mwaka 81 na 11 nikazaliwa mwaka 83, ambapo wale sasa majina aliyokuja kuwapa yote yakawa na matumaini walio nayo. Huyu wa 10 akapewa jina Noa, Nuhu, manake mtu atakayetufariji katika taabu zetu. Na mimi wa 11 nikapewa jina Mbarikiwa, manake mtu ambaye pengine ni atabarikiwa kwa vikwazo vyovyote, utata wowote, ugumu wowote, maumivu yoyote. Na jambo ambalo baada ya kuja kuokoka nikawa nimejipa kazi mwenyewe kwamba pia mimi nitakuwa sababu ya familia yangu, ukoo wangu kubarikiwa. Na baadaye katika kukua unaanza kuona si ukoo tu, ikiwezekana taifa lako na watu wako kubarikiwa kwa sababu wewe utakuwepo duniani.
Sawa. Kwa ufafanuzi huo watu watakuwa wameelewa sana nini maana ya jina Mbarikiwa na namna ambavyo unalitendea kazi jina lako.
Ndio.
Unaendesha mahubiri lakini pia una channel ya YouTube ambayo imebeba title la Kikosi Kazi cha Injili. Ni jina zito kabisa hili, mtu akisikia kikosi tena kazi. Kwa nini Kikosi Kazi?
Okay. Kikosi Kazi hatukujipa sisi hilo jina. Kikosi Kazi ni jina lililotokea, lililotokana na tuliokuwa tukayafanya.
Tuliyokuwa tukiyafanya. Kifupi, jina hili tulipewa na vijana wa Sido na Kabwe. Kabla hajatuita Kikosi Kazi, tulikuwa na pick up, magari kadha wa kadha, Noah. Tulikuwa tukipatikana mitaani sana tukijaribu kubadilisha watu, hasa wenye tabia mbaya zilizokuwa zikielekea na sisi tulivyokuwa, waliokuwa vuta bangi, waliokuwa walevi wa kupindukia, vijana wasioshikika, malaya wa kupindukia. Tulitumia nguvu ambayo haikuzoeleka, yaani ni nguvu ambayo haijawahi kuonekana kwenye jamii, timu ya watu wanaohubiri kwa namna kama zile. Ukiangalia, mimi nilikuwa naimba nyimbo, nilikuwa nahubiri mitaani, nilikuwa naandika vitabu, nilikuwa natengeneza filamu. Vitu vyote vinalenga kumfikirisha mtu mwingine kwamba unaweza ukaishi maisha bora yasiyo ya kuharibu chochote cha mtu. Kwa ile jitihada tuliyokuwa nayo ambayo kimsingi haikufananishwa na dini yoyote na kanisa lolote lililowahi au kikundi chochote kilichowahi kuwa na nguvu kiasi kile. Vijana wengi wa Soweto, Sido, Kabwe, Mwanjelwa wanasema hii ni timu, hiki ni kikosi kazi, hiki ni kikosi kazi cha Injili, hiki ni kikosi kazi cha Injili. Kwa sio jina ambalo tuliform tu sisi, hapana, tulipewa na watu kulingana na maisha tuliyokuwa tukiishi.
Na hilo jina mkaona kabisa mna deserve kwa nalo.
Hilo jina tukaona sasa kwa kweli tunafanana nalo, na baada ya hapo tukaanza kutaka, ndio maana ukiangalia kanisani mavazi tunayovaa yana mabaka mabaka, yana meja meja, mifuko mifuko. Kwa moja kwa moja tukafahamu kwenye Biblia kuna kitu kinachosema sisi ni askari. Kwa tukataka kwa njia yoyote na kwa gharama yoyote ule uaskari wa neno la Mungu uwe dhahiri mpaka kwenye mavazi, mpaka kwenye hisia, na mtu akiangalia hawa naona kweli hawa kuna jambo wanataka walifanya ambalo litaleta mageuzi chanya, ambayo kila mmoja atakuwa anasema yes, kulikuwa na haja duniani kuwemo jamii kama hii, kundi kama hili, kwa sababu ya tija, faida, ustawi na mafanikio ambayo jamii ingeyaona kupitia jamii, kupitia kikundi hicho.
Shukrani sana. Sasa Mbarikiwa, tukae kwenye mada ya msingi ambayo imenifanya mimi nikutafute.
Ndio.
Tunakaribia kumaliza mwaka 2024. Kuna kumaliza mwaka kuna kuwaga na mambo mengi sana, lakini kuna jambo kubwa ambalo lipo hapa kitaifa, uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Ndio.
Lakini pia tumeanza kuona vuta ni kuvute, lakini pia mwakani pia utakuwa ni mwaka wa uchaguzi. Kwa hiyo tunamaliza mwaka, lakini pia tunaanza mwaka ambao pia utakuwa na mshike mshike.
Ndio.
Tathmini yako kimaono, taifa hili unaliona liko vipi tukielekea kumaliza huu mwaka na kukaribisha mwaka 2025 pia ambao utakuwa na mchaka mchaka?
Okay. Nadhani tu pengine kwa sababu nimetokea leo na hujasikiza clip ambayo nimeitoa jana. Mimi nianze, nisijibu swali lako moja kwa moja na kuanza kwenye tathmini yako, lakini nianze kujitambulisha katika swali ambalo hujaniuliza. Mimi wasiogopi kuwa na mtazamo tofauti na watu wote kwa sababu watanishangaa au wataniona adui yao au watanichukulia hatua mbaya. Kwenye Biblia imeandikwa kwamba dunia iliharibika kwa sababu mtu mmoja alitoa wazo. Lakini pia dunia inaweza ikapona kwa mtu mmoja kutoa wazo. Kwa hiyo wakati watu wote wanaweza wakawa na spidi ya kila kinachokuwa kimetangazwa, mimi wasionage ajabu ku apply mtazamo wangu kwamba mimi naona hapa hapana njia, hata kama wote mmekubaliana. Kwa ungesikiliza clip yangu ya jana, nilikuwa nimesema mimi kama mchungaji, kama mhubiri, kama mtu wa Mungu, kwa hali ilivyo sasa Tanzania, mimi ningeshauri usifanyike uchaguzi wa aina yoyote. Mimi ningeshauri usifanyike uchaguzi wa aina yoyote. Turudi, tumrudishe mwanadamu arudi kuwa na utu, athamini utu wa mtu mwingine kama anavyothamini utu wake.
Tukishindwa hilo, inawezekana uchaguzi wote utafanyika kwa kila mtu kujitanguliza yeye, na akijitanguliza yeye ni atamfanyia yeyote chochote kikubwa yeye apata anachotaka kupata. Kwa hiyo mimi binafsi huo uchaguzi wa serikali za mitaa, uwe uchaguzi mkuu mwaka kesho, nimesema kwa hali ilivyo. Kuna wanaosema tubadili kwanza katiba. Kuna wanaosema watawala hawa ni wabaya, tubadilishe wengine. Mimi binafsi naona wanadamu wote ni wabaya kwa sasa. Hata ubadilishe katiba leo, mwanadamu huyu ataikanyaga, kwa sababu hata hii katiba iliyopo kuna baadhi ya vitu kuna mambo ni mazuri, lakini mtu anayesikia kuikanyaga anaikanyaga. Kwa hata ulete hiyo nyingine, kwa kuwa itasimamiwa na mwanadamu. Huwa mara kadhaa anasema mwanadamu aliyepuuza katiba mama Biblia hawezi kuja kuheshimu katiba nyingine yoyote atakayojitungia yeye au atakayetungiwa. Kwa hiyo kwa ushauri, kwa maono na mtazamo wangu mimi nimeona kama wanadamu wangekubaliana na mimi, tungesimamisha uchaguzi wa aina yoyote, tuingie kwenye mjadala mkubwa, kwa nini mwanadamu ana roho katili, ana roho mbaya kwa sura kama hii, na hiyo roho inamuongoza kila mnachokifanya, inatangulia kwanza hiyo roho. Yuko tayari kumuua yoyote, yuko tayari kumuumiza yoyote, yuko tayari kumfanyia yeyote chochote, yeye apate cheo anachotaka, yeye apate posho anayotaka. Yaani mtoto wa mwenzie hamuoni kama mtoto wake, mzazi, ndugu wa mwenzie hamuoni kama, yaani yeye anajiangalia yeye na familia yake tu. Wewe utaumia vipi? Wewe utalia vipi? Watalia wangapi? Wataumia wangapi? Mimi kikubwa nimepata cheo nilichokuwa nimetaka, nimepata posho niliyokuwa nimetaka. Kwa sehemu kubwa nchi ama jamii ikifika eneo kama hilo, mhubiri anayejitambua. Jana nimesoma andiko fulani katika Yeremia 6:16. Biblia imesema simameni mkaulize, mkaangalie vizazi vya zamani waliishije. Vile walivyoishi vizazi vya zamani ndo mtaponea hapo. Pengine nikusomea, umekuja kwa mchungaji.
Fungua kabisa maandiko.
Umekuja kwa mchungaji. Ukiwa kwa mchungaji,
Wasije wakasema tunatoa kutoka vichwani kwetu.
ukiwa kwa mchungaji usiposomewa Biblia inakuwa ni kama umeenda hospitali hujapata kidonga au sindano ya aina yoyote na unasema umetibiwa, kitu ambacho si rahisi kihivyo.
Sawa sawa.
Hospitali ukishaambiwa umetibiwa, maana yake panakuwa na kidonge umepata au sindano kwa namna moja au nyingine au vipimo. Sasa hilo andiko linasema hivi katika Yeremia sura 6 mstari wa 16, anasema Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo bora? Ii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtapata raha katika nafsi zenu. Lakini wakasema, hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na Ayubu sura ya 8 mstari wa 8 inasema hivi, basi uwaulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale baba zao walioyatafuta. Kwani sisi tu wa jana tu, wala hatujui neno, kwa kuwa siku zetu duniani ni kama kivuli tu. Kwa hiyo mimi nimetaka ikiwezekana tukae chini tuulize vizazi vya zamani waliishije. Cha kwanza walitanguliza utu. Walithamini utu. Kila mtu aithamini utu wa mwingine. Aliona afadhali asipate cheo, asipate yeye, lakini mtu mwingine awe salama. Mimi binafsi nahisi wahubiri tungegeukia mahubiri ya kuirudisha jamii ione wazazi wetu kweli hawakuwa na teknolojia, kweli hawakuwa na flyover, kweli hawakuwa na lami, lakini walikuwa wanaishi miaka mingi iliyo salama kuliko sisi wa iPhone, sisi wa .com, sisi wa internet, sisi wa flyover, sisi wa ndege.
Lakini tunaishi karibu kila aliye na mamlaka anatumia mamlaka yake kukomoa, kuumiza, kufanya lolote. Kikubwa tu yeye yuko salama kwenye nafasi aliyonayo, na mtu yoyote aliyeko chini naye anatafuta njia yoyote, kikubwa pande, akanyage yoyote, aumize chochote, asifie chochote, kitu ambacho mimi ndo wanapojikwaa kwangu. Mimi sitakusifia kwa lolote.
Sawa sawa.
Mimi ukikosea umekosea, haijalishi wewe nani. Ukitaka tu nizungumze habari zako, ukiniuliza juu ya ulilolifanya, yani haijalishi wewe ni nani. Mimi ukikosea umekosea, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia hiyo ndo njia ya kukusaidia. Nikikwambia hili umekosea na ina madhara, ujue nimekusaidia. Lakini nikikusifia wakati umekosea, nitakuharibu wewe na nitaiharibu jamii kwa ujumla.
Sawa. Mbarikiwa, nimekusikiliza vizuri hapo kwa ufafanuzi wako, lakini kuna mwingine anaweza sikuelewe, anasema kwamba Mbarikiwa anasema kwamba tusitishe haya yote, tusitishe uchaguzi pengine huu utaotokea serikali za mitaa na uchaguzi wa mwakani. Turudi tujitathmini, tuzungumze kwa nini yote ambayo yalikuwa yametokea yalitokea kwa sababu gani. Tukipata jibu tuondoke na jibu tukafanya mambo yanayoendelea. Mwingine anaweza kusema Mbarikiwa anawapigia uchapuo watu fulani ili waendelee kubaki madarakani.
Kuna neno ambayo sikuliweka hapo, niliweka alafu baadaye nijibu swali lako. Hata kwenye Biblia kuna maneno inasema kwamba kura huondoa magomvi au huondoa mashindano, kana kwamba kweli mkipiga kura mtaondoa mashindano au magomvi. Lakini watu gani mnaopiga kura? Kura iliyotakiwa pale ni jamii ambayo mna haki, ni jamii ambayo mna haki lakini hamjui mwenendeje mbele. Basi mnaamua mchague mtu mmojawapo kwa namna ambayo wote mtatoa mapendekezo yenu kwa njia ya kura hiyo. Sasa unajua kuna vitu vingine kwa hali iliyopo. Nije sasa kwenye swali lako kwamba unawapigia uchepuo watu wengine wabaki madarakani.
Kwa sababu itachukua muda mrefu wa mjadala.
Itachukua muda mrefu. Mimi nikwambie, hata wakipiga kura hao wataendelea kuwepo. Hata mkipiga kura hao wataendelea kuwepo. Sasa njia wanaweza kaendelea kuwepo inaweza kasababisha uchungu na maumivu kwenye mioyo ya wengi. Kwa wakati mwingine wasemaji wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Ukishajua kabisa kwamba hawa ni wamejipanga kwa njia yoyote watakuwa kwenye nafasi hizo wanazotaka kuwepo, wakati mwingine we achilia, wape hizo nafasi, endelea kutumia njia ambayo italeta suluhisho la kudumu. Kwa sababu mimi nimesema wengine wanao fight kwamba si demokrasia, uchaguzi, waendelee, ila mimi ni ushauri wangu kwamba binafsi kama mtu wa Mungu na nikiamini sana kwenye Biblia.
Binafsi.
Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba wakiutendea kazi, hata hao wakae hata miaka 40 mbele, wakae tu, ila tubaki tukisema mwanadamu usiwe na moyo huo ulionao, rudi, geuka. Na inawezekana ukiwaachia vyote wanavyotaka kuvipata wakajishtukia kwamba, kwa sababu raha ya maisha ya mwanadamu haimo katika cheo anachotaka au mali anazotaka, atavipata na baadaye atakuja kuona nina deni la kufanya vizuri kwa watu wengine. Kwa hiyo mimi sina shida, na kwa bahati mbaya sipiganie mimi kuja kuwa kiongozi kwa namna yoyote. Kwa hiyo sina hasara.
Au kuja kwa mbunge.
Hapana, sina ajenda hiyo. Kwa kile ambacho mmenifuatilia, huwa nasemaga angekuwepo mwanangu angekuwa hai, ningekuwa na la kupigania. Leo mwanangu hayupo kwa sababu ya haya, kwa sababu ya haya ambayo nilikuwa nahisi tuiweke jamii pamoja.
Pole sana.
Nitakuwa na ukoa nini sasa, napigania nini hapa sasa hivi? Tupo ni watu ambao tunatakiwa tutoe tu mchango kwa uhai ambao Mungu ametuacha, tuhakikishe jamii lile ambalo lingeijenga tunalifanya sawa sawa. Lakini swala kwamba naweza mimi nikawa kwenye harakati za kukomboa, kwenye Biblia inasema si watunza nyumbani mwake hawezi kuitunza jamii. Kwa hiyo mimi nachukulia kama kuto kumtunza mtoto, kumweka salama ni jambo ambalo nilishindwa. Yaani nimeshindwa malezi, nimekosa sifa za kuiokoa jamii.
Hata mahubiri kanisani nawaambiaga watoto, nataka tu mfahamu nimefikaje hapa na nitaka niende wapi. Chukueni hiki kijiti, mtaendelea nacho kwa namna yoyote. Na kwa bahati mbaya nikiwa katika mazungumzo ya aina hii bado mimi na window naonekana ni mtu fulani mbaya sana, mtu fulani hatari kwa uchaguzi, utasapoti upande mmoja wapo wa uchaguzi. Mimi nimewambia mtaniua bure. We fahamu, siogope kitu, na mimi si mwepesi wa kugeuka geuka mambo. Mtaniua bure. Sijakusudia kuingia kwenye hayo mambo kwa sababu kwanza sioni mabadiliko yatakayofanyika. Hata mtokee pengine waingie wabunge kadhaa wanaoita wa vyama vya upinzani. Ni kweli kunaweza bungeni kukawa na makelele kelele ya kuonesha ni kama kuna watu wanatetea, lakini usione ajabu kisibadilike chochote, bado watu wakaendelea kuumizwa na vitu kadha wa kadha. Kwa hiyo wakikomana, demokrasia yakafanyika, mauchaguzi wakapata wabunge kadhaa, katokea rais mwingine, kabadilika chochote sawa. Haijabadilika chochote, tutarudi kwenye njia kuu. Hii wapi njia iliyo bora waliopita baba zetu.
Mtu akihisi kwamba Mbarikiwa kwa namna ambavyo amekuwa akiongea, mwingine anaweza akahisi kwamba Mbarikiwa yuko against na mfumo, akahisi kwamba Mbarikiwa ni Chadema. Huyu mtu atakuwa anakosea.
Anakosea sana. Mimi ni against na ubaya. Yaani mimi ni adui wa ubaya tu. Nikiwa nakujulisha ubaya huu na madhara haya na haya na haya, na angefanyiwa mtoto wako au wewe usingependa. Katika kitu ambacho ijulikane, mimi hata Chadema hawanisogelee. Na nataka kusema jambo ambalo pengine wengi hawajaisikia. Mimi Sugu hajawahi kunisalimia wala kunipa pole ya aina yoyote kwa yote aliyonikuta, na tujawahi kusalimiana naye kwa njia yoyote. Ni Chadema, ndo mbunge wa watu wa Chadema. Najua sababu ni kwamba 2020 kweli mimi nilikuwa against na Chadema sana kwa sababu ya mambo kadha wa kadha ambayo kule nyuma. Najua mimi siamini katika kupinga kila kitu. Magufuli alikuwa na mambo mengi mema. Utakapokuna mpinga na mema, mimi nilikuwa naona hii si sawa. Lakini kulikuwa na swala la corona ambalo Chadema nadhani walisimamia sana swala la makanisa yafungwe, Magufuli alisimama makanisa yaendelee kuwepo. Kwa hiyo wakati wanaingia kwenye uchaguzi nilisema wazi wazi, hawa watu ambao walikomalia makanisa yafungwe wakipata nafasi watayafunga. Kwa afadhali sisi wa kanisa tusimame na mtu ambaye alitaka tuendelee kusali. Nadhani mazingira kama hayo hapa Mbeya Tulia alipata wakati mwepesi fulani hivi, kwa sababu mimi nahisi wanasikilizwa na watu wengi. Kwa hiyo Tulia hapa Mbeya alipata wepesi fulani, wepesi, na katika kitu cha wazi kabisa, cha wazi, mimi na waumini wangu na watu wanaonifuata nisema tuwape hawa waliotaka tuwe tunasali. Na nilienda kupiga kula.
Ukawapigia debe CCM.
Nilienda kupiga kula mimi kweli, nilimpigia Tulia, nilimpigia Magufuli, nilimpigia diwani wa CCM na waumini wote niwaagiza wafanye hicho. Lakini hiyo ni kitu ambacho pengine nahisi huenda Sugu ananiona mimi ni mtu mbaya ambaye si yani style atakopewa pole juu ya ubaya wowote, lakini mimi siko upande wa chama kimojawapo. Mimi niko kinyume na ubaya wowote atakaofanya yoyote, lakini niko pamoja na wema, uzuri atakaofanya yeyote, na niko wazi na msimamo huo. Napendaga unakuwa wazi, hata wengine wakisema sasa uko kwenye matatizo, badala ujiweke karibu na hawa wakusaidia kwenye matatizo. Hapana, mimi nisaidiwe katika mtu anayejua nina haki juu ya hilo nalosimamia, na anipende ikiwa nitamkosoa atakapofanya vibaya. Asinipende kwa sababu nakusifia kwa kila kitu. Kwa hiyo swali lako limekuwa dogo, lakini nimejibu kwa urefu. Nimalizie kwa ufupi hapa nikwambie, mimi mtu akiniita niko Chadema ananikosea, sio kwa sababu naogopa chochote. Mimi sina chama, sijawahi kuwa na kadi yoyote ya chama chochote,
Unasemaga nyinyi wa kitambo kitambo mlikuwaga na kadi za CCM nyinyi.
sijawahi kuwa na kadi yoyote.
Sijawahi kuwa na kadi yoyote na sifikiri kuwa na kadi yoyote. Vinginevyo kama uko baadaye Mungu atakuja kuleta namna nyingine, lakini sina kadi na huwezi ukanikuta kwenye mikutano, vikao vya njama hizi za kisiasa. Hapana, mimi niite katika jambo la haki, popote ulipo, dini yoyote, jamii yoyote, chama chochote, jambo la haki utaniona hapo, au jambo la kupinga ubaya nitapinga hapo, bila kujalisha jukwaa hilo ni la aina gani. Lakini swala la kwamba nitaingia kwenye mahusiano ya kichama ya kila kitu, ndio maana mimi naona mimi huwezi ukanikuta hata kwenye umoja wa makanisa naitwa CPCT. Siamini kuwa pamoja kwa kila kitu, naamini kuwa pamoja kwa jambo jema tu.
Sawa, Mbarikiwa hapo hapo. Kwa hiyo watiania wote katika jimbo la Mbeya wasimuogope Mbarikiwa kwamba kukubalika kwake atakuja kuwapokonya kiti labda cha ubunge, labda udiwani, uwenyekiti.
Sina mpango. Sina mpango, yani asipate shida yoyote ya kwamba na ajenda yoyote ya kugombea. Sina mpango. Sina, ni mtu niliye na maumivu makali sana juu ya mambo ambayo yamenikuta, ambayo huwa naona hata nikiwa mbunge sitaokoa chochote. Hebu ngoja mimi nikae nifikiri tu upande wa Mungu. Yaani nitazame tu Mungu anaweza akafanya nini. Ufumbuzi wote wa mambo mimi niutazame huko tu, lakini sidhani kama nitapita kwenye mlengo wa kisiasa.
Sasa kwa hiyo tumemaliza. Umeshabonyeza? Rekodi tena. Kutoka ngono.
Usiwe na nani sana hivi. Yaani hivyo utavikata wewe mwenyewe.
Mngejua toka mwanzo, si stendi tunayo. Sema basi.
Stendi ipo.
Eh.
Tuazime basi.
Tuazime. Si tumesahau.
Kwa hiyo mimi kuokoka kwangu ilikuwa ni ninapoamka pale ndo nimetoka kwenye kesi ya mwisho wa mwanadamu, kwamba nimefika mahali anasema sasa wewe ulikataa kuokoka ukiwa duniani, tumekutokea kwa njia hizi ukasema umeokoka, lakini ulipoamka ulikataa. Hebu kaa sasa eneo ambalo ndilo ulilistahili. Mimi nililia sana, nilimuomba msamaha sana yule mtu niliyekuwa naongea naye na kuomba nipe nafasi nirudi tena kwenye ndoto, nirudi tena duniani, nikafanyie kazi haya.
Kwenye ndoto.
Alikataa mara ya kwanza, alikataa mara ya pili, mara ya tatu akasema, lakini mwishoni ulikuwa umeonyesha nia ya kugeuka, nakupa nafasi, rudi kafanyie kazi haya. Kwa mimi anaponiambia rudi kafanyie kazi haya, nikaanza kujua natokea mahali fulani juu sana, alafu naona watu kama tusisimizi hivi. Kwa kadri ninavyoshuka watu wanazidi kuongezeka. Yeye natua tu pa, ndugu zangu wanaingia. Kwa kile alichokuwa naanza kukiona sio kile ambacho waliambiwa. Kwa akaona tu mimi nipo. Baadaye wanafika tu kauli ya kwanza nikamwambia kuanzia leo nimeokoka. Na kuokoka kwangu ni kwamba nitajaribu kufanya kila ambacho Mungu angetaka nikifanye. Kwa hiyo ndio maana mimi tangu niokoke mwaka 2000 nimekuwa na misimamo ambayo haiogopi kutofautiana na watu wote kwenye jambo ninalojua hawako sahihi. Na wakati mwingine nimestruggle kwa sababu baada ya muda wanajiona nilikuwa sahihi, ilikuwa vizuri kuwepo mtu wa aina yangu kwenye mazingira kama hayo, hata kama nilikuwa mpweke au nilikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo nimekuwa na misimamo ya aina hiyo kila nilikosali. Nikihakikisha kabisa kama jambo mmekosea, hata mwe wengi, mimi nitaonyesha mmekosea na sitawaunga mkono.
Sasa.
Na kama kuna jambo unaharibu, una haya ya kuibia ibia watu, kupora watu kwa njia ya ujanja, mi hata wote wakuogope. Mimi unapoibia watu kwa neno la Mungu, ukitumia neno la Mungu, wewe jua nitakukabili tu. Na sio nakukabili tu hivi, nakukabili mpaka uje uanguke, uje ushindwe. Nikamate, nitie gerezani, nitese, nipige. Wewe jua sehemu siku yoyote nikitaka kupiga, nataka nipige engo ambayo utaangukia hapo, utaishia hapo. Wewe sema nina mawasiliano na waziri mkuu, rais ananikubali, ila limada mimi unaibia watu, unapola watu, naumiza watu. Wewe jua tu kuna siku nitapita engo, hata rais, hata kama uko karibu naye, hata rais ataona kwa hili kwa kweli hapana.
Sawa. Mbarikiwa, tuzungumze kuhusiana na upako, ushuhuda, vitu ambavyo vinatendeka kwenye madhabahu pamoja na ushuhuda wake.
Ndio.
Tuanzie hapa kwenye mafuta.
Ndio. Ndio.
Kuna ukweli gani kuhusiana na mafuta ya upako?
Kwanza ifahamike, mafuta ni kitu ambacho Biblia haijakataza ukitumia. Kwa wanapokitumia si kana kwamba wako nje kabisa ya Biblia. Ni kitu kinaweza kikatumika. Lakini kwenye Agano Jipya palifanyika njia bora zaidi ambayo watu wasingetumia tena mafuta. Paitokea ufafanuzi mzuri wa kwamba sasa watu mafuta yake na upako wake ziwe ni tabia zake. Ukiishi vizuri kwenye jamii, usipofanya mabaya, ndo upako wako, ndo mafuta yako. Unajua wengi hawajui hiki kilichoandikwa kwamba sasa mambo yatafanyika katika jina la Yesu tu. Swala si jina la Yesu lenyewe. Yesu ni nini? Yesu zilikuwa ni tabia njema katika jamii. Kwa hiyo katika jina la Yesu ni kwamba kila kitu kifanye, kipokee baada ya wewe kutenda mema. Yesu ni matendo mema. Ndio maana ikitokea ajali watu wanasema shetani amejiinua. Mtu akipata mafanikio anasema Mungu amejiinua. Kwa Mungu ni mema, shetani ni mabaya. Kwa Petro aliposema hakuna ukombozi kwa mtu mwingine yeyote kwa kitu kingine chochote isipokuwa katika jina la Yesu, alimaanisha hakuna ukombozi katika mafuta yoyote, katika udongo wowote, katika vitambaa vyovyote, isipokuwa katika mema utakayoyatenda. Kwa sababu Kila kitu kina malipo yake. Mabaya mwisho ubaya ni aibu, ni mauti. Mema ni heri, ni baraka. Kwa hiyo Yesu si jina lile, si jina lile. Yesu ni tabia, ni maisha. Kwa hiyo kimsingi mtu ambaye anaweza akakomalia mafuta, na vitu hivyo vingine, kwa sababu kubwa ukimfuatilia inawezekana alienda sana kwa waganga.
Unagusa biashara za watu hapo.
Hakuna shida, biashara yoyote haramu inaguswa tu. Ni kwamba sehemu kubwa wanaweza kuwa wamekomalia, nirudie tena, wanaokuwa wamekomalia mafuta ya upako, udongo, kuuza udongo, sehemu kubwa ni wale ambao walishaenda sana kwa waganga. Walishaenda sana kwa waganga. Lakini kama hiyo haitoshi, aidha yeye mwenyewe alishawahi kuwa mganga. Unajua, kwa mganga ndiko ambako huhitaji mabadiliko ya tabia ya mteja wako. Unataka kumletea mafanikio tu mteja wako hapo hapo. Hata kama yeye mvivu, holela, ana tabia mbaya, kikubwa amekuja anasema mimi nataka kupata utajiri. Wewe utaambia tu mimi nina manyanga ambayo nitakuchezeshea. Kwa hiyo mafuta ya upako ni manyanga yaliyoboreshwa. Hawa kwa sehemu kubwa ni waganga. Mimi ni mchungaji. Ukiangalia kipande kubwa hapa ni waumini. Umekuja hapa kanisani na wala hata kupiga picha usipate shida. Ukiangalia picha za waumini walioko hapa kwa sehemu kubwa ni moja ya watu ambao wamefanikiwa sana katika maisha yao. Yani kuhusu kula, kuvaa, hawategemei kusapotiwa na mtu. Lakini mimi sina mafuta ya upako, wala siwaombeagi utajiri,
Kwa hapo huna mafuta ya upako wala maji hapo.
wala siwaombei ili kwamba haya mnaotaka utajiri njoo niwaombee. Mimi nasema fanya kazi kwa bidii na uwe makini kwa matumizi. Usifanye mabaya kwenye jamii. Tenda mema, weka bidii. Basi kwa sababu hiyo hakuna, mimi siruhusu hata, hili ndio kanisa ambalo huwezi kukuta kirahisi mtu mwenye madeni. Siruhusu hata mtu kukopa. Kwa sababu utakopa ili iweje? Umepewa mikono. Unatakiwa ukafanye kazi. Umepewa akili, utumie kwa umakini kila ulicho nacho. Sasa wachache tunaokuwepo kanisani, idadi yoyote unaweza ukaiona kwa kipande kikubwa ni watu ambao hata kama hatuna mafanikio makubwa kivile, lakini hatuna uhitaji pia kwa mtu yoyote. Lakini ukienda huko wanakosema wana mafuta ya upako, wanaombea utajiri, ndiko ambako akina mama wana madeni kausha damu usipime. Ndiko ambako yani ukipita tu huko mitaani unakuta wanajinyonga, wanatoroka miji kwa sababu ya madeni ya kausha damu. Ni kwa sababu kinachofanyika kule ni uporaji, sio kanuni ya maisha. Huwezi ukaikuta kwa nchi zilizoendelea watu wenye akili timamu wakiwanywesha maji ya upako, si mafuta ya upako, wanapewa utaratibu wa kufanya kazi. Unajua kanisani hapa kwa mahali pa kufanyia mazingaombwe na kutikisa manyanga. Kanisani palikuwa ni mahali pa kufundisha watu akili jinsi wapasavyo kuishi kwa ajili yake mwenyewe au kwa ajili ya jamii, pamoja na jamii. Kanisani palikuwa patoe maarifa hayo, sio mchezeshe manyanga, mtegemee kubeti. Sababu sasa
Kule ni kubeti.
kinachoendelea kule ni kubeti. Yani mtu anatoa sadaka, anatoa pesa, anataka apate nyingi, anataka apate mchumba, apate cheo, ni kubeti. Na kwa kipande kikubwa hakuna mtu anaweza kuanzisha biashara ili upate wewe uliyekuja kuicheza hiyo kamari.
Sawa.
Wewe ukijua akianzisha kamari hapa, ujue mtakao kuja mmepanga mliwe. Kwa wale wote wanaokwenda kubeti, kutoa pesa wapate wachumba, wapate vyeo, wapate nini, kwa sehemu kubwa wanaliwa.
Sawa. Mbarikiwa, lakini wale ambao wanachukua mafuta huwa wanatoa ushuhuda kwamba yale mafuta yamewasaidia, nimenunua gari, nimepata mume, lakini pia nimemwagia kwenye nyumba yangu, vurugu hakuna, yani niko safi. Yale mafuta yanatoa baraka, wewe kwa nini unakosoa?
Kwa sehemu kubwa yale ni dili. Katika kitu ambacho unatakiwa ufahamu, hakuna moja, hakuna mwendelezo wa huyu aliyeshuhudia amepata nyumba, gari, mtu, pesa, cheo, leo anaendeleaje? Moja, hakuna mwendelezo. Hakuna mtu anayeweza kufuatilia huyu baada anasema amepata hiki. Moja, Kimepatikana kwa njia zipi? Kweli ni mafuta tu hayo hayo? Kwa sababu wapo wanaodanga, anahongwa gari, anaenda kusema mafuta amefanya kazi. Wapo wanaokwapua, ameiba, amepora, kaua mtu, anaenda kushuhudia mafuta amefanya kazi. Lakini kwa sehemu kubwa ni dili tu. Vijana mjini wana akili nyingi, ni kwamba tu jamani, ili mimi sasa nionekane kweli na upako, hebu chukueni 30,000 30,000 hizi, chukueni 50 50 hii, mje kwenye mkutano pale, semeni miamara imeingia kwenye simu. Yaani mtume aliponiombea tu, askofu aliponiombea, nabii aliponiombea tu, miamara imeingia kwenye simu, nimetumiwa hela na wale, nimenunua gari. Nimenunua gari ya mkonge 900,000. Sio nani, yani kwa sehemu kubwa ni dili. Lakini nje na dili pana ushuhuda watu wanapata, lakini kimsingi si mafuta ameleta. Ana njia alizopita ambazo kienda sasa tuchimbua ya mafuta yameletaje hivi vitu. Bado utaenda kukuta kuna watu ambao inawezekana wanaua watu. Kwa sababu nikupe mfano tu mdogo. Kipande kubwa unaweza kuona pengine askari anashuhudia amepata kitu hiki, au mtu yuko serikalini sasa umeniombea nimepata kitu hiki. Lakini unaweza kukuta kuna haki ya mtu kaiminya mahali, kuna mtu kamuumiza mahali, yeye anashuhudia amepata kitu hiki. Je, mafuta ya upako yanakutia nguvu kaue mtu ili ushuhudie kanisani?
Hapana.
Kitu ambacho Mungu hana maana hiyo, hana makusudi hayo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa ni kwamba kile ndo maana kinafanya kazi kwenye ukanda fulani wa matahira na wajinga. Unajua Afrika ni ukanda wa matahira na wajinga.
Unatusema sasa.
Na mimi nikiwemo, yani na mimi niko Afrika, yani ni ukanda wa matahira na wajinga. Wewe wa China, wa Japani, wa Uingereza, wa nchi zilizoendelea zina mafuta ya upako ili zifanye maendeleo walio nayo yale.
Wenyewe kule ni kazi kazi.
Wenyewe wanafanya kazi. Nilikuwa naangalia sana, kuna wachambuzi wanaochambua watoto wa Kiafrika wanapokuwa shuleni au wanapokuwa kanisani au wa Afrika, tumeinua mikono tunaomba. Lakini Wachina wako wanafanya kazi, wanatengeneza kompyuta, watoto wanafanya, lakini sisi tunaomba. Kuomba sio tatizo. Omba upate nguvu ukafanye kazi. Omba upate maarifa ya kutunza kichache ulicho nacho. Lakini sio omba viletwe. Huo ni upumbavu, hakuna Biblia aina hiyo, haviletwagi. Kwa hiyo Afrika ni ukanda wa mataira. Wahubiri wenyewe wanaohubiri hayo ni mataira. Hawa wanaosema wanaenda kupokea sio wataombea, ni utaira tu. Lakini hakuna mwanadamu mwenye akili timamu. Mimi nimesali miaka yote hiyo. Mimi nimeona walokole ndio wanaoongoza kufilisika na kuwa na madeni. Ndio maana mara kadhaa nasemaga hata kama unataka kumkopesha mtu, usimkopeshe mlokole, halipi. Kwa sababu yeye ukimkopesha ataenda kutoa mchango kanisani, ataenda kutoa sadaka kanisani, akizani zitakuja nyingi. Alafu kienda kudai anakuambia uwe na amani mpendwa, mimi mwenyewe najua nadaiwa. Walokole hawalipi. Yaani mimi nimeona na nimekuwa ni mhubiri na nimeandika na vitabu kusema ukitaka ufilisika haraka, okoka kwenye makanisa yaliyopo sasa.
Yeah?
Mimi wanasema ukiokoka kupata mafuta ya upako utapata baraka, utatajirika. Sasa mimi sijaona hata mmoja aliyewahi kuwa kichwa kwa sababu kaokoka, ila nimeona maelfu wamefilisika. Kwa nini?
Kwa sababu ya kuokoka.
Kwa sababu ya kuokoka. Kuokoka sio kubaya, ila unaokoka kwa mhubiri yeye kaokoka au tapeli tu, mwizi fulani aliamua kuzitafuta kwa njia hizo.
Sehemu gani?
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa walokole ndio wanaoongoza kwa madeni, vimadeni vidogo vidogo hivi kwenye maduka ya mangi humu, unakuta anadaiwa pale, anadaiwa pale, kausha damu kuna anadaiwa, kikundi hiki anadaiwa, benki kuna anadaiwa, kwa sababu ya mahubiri ya ulaghai. Ila kwa sehemu kubwa huwa wanasemaga toa ufilisike, mhubiri atajirike. Utakuta lihubiri wenyewe ndio tumbo limetoka namna hii, limejenga hoteli mahali fulani, limenunua gari kali mahali fulani V8, lakini miumini inapiga tu mindara pakata pakata pakata. Baada ya muda likifilisika linahama kanisa lingine, akifilisika paenda. Kwa hiyo hakuna cha mafuta ya upako wala maji wala nini vinaleta baraka.
Sasa hapo Mbarikiwa watakujibu, watasema kwamba huyu Mbarikiwa kwake sadaka ndogo, ndo maana anatuonea huyu sisi ambao sadaka kwetu nyingi tunanunua V8 na tunajenga hoteli.
Kwanza ujue utajiri ni nini.
Mimi siwezi kuonea wivu kwa sababu ya takataka za dunia hii. Yaani kama umenunua V8. Utajiri wa mtu ni mema unayoweza kufanya kwa mtu. Yaani huo ndio utajiri. Haya, mimi ninunue V8 unayotaka, niende nayo wapi? Yaani niende nayo wapi? Mimi outing yangu ni jema nitakalomtendea mtu. Hiyo ndio outing. Huo ndio utajiri wangu. Unajua unaweza ukamlingishia mtu kasema nakuonea wivu. Haya, nikisema nivitafute kwa asili, mimi ni mfanya biashara. Nikisema nitafute mali, mimi ninao uwezo wa kutafuta kwa kazi zangu tu zaidi ya hiyo V8 bila kutegemea mtu yoyote. Kwa hiyo mimi nikuonee wivu kwa ajili ya nini? Leo yenyewe mmekuja hapa, ni uhakika mimi kunikuta ndani. Mimi nikogo ndani tu, kwa sababu utajiri wangu na chakula changu ni nimefanya jema kiasi gani kwa mtu mwingine, ndio utajiri wangu. Wala si nimemiliki nini, nimiliki kwa ajili ya nini? Mwanadamu alikuja uchi, mwanadamu atarudi uchi. Mwanadamu atarudi na moyo kwa Mungu, hatarudi na vitu. Mwanadamu atarudi na matendo aliyotendea watu. Mwanadamu hatarudi na vitu alimiliki nini duniani, atarudi na ulimtendea nini mtu mwingine. Kwa hiyo mimi huwezi ukanitisha na takataka hizo. Uwezo ninao kwa kazi zangu za mikono. Mimi nafanya kazi za mikono. Ukija ukiangalia stendi hizi, ukishuka hapo chini utakuta studio ya music, utakuta studio za video. Mke wangu anafanya kazi. Sisi tuna nyumba ambazo tungeweza tukasema tupangishe kitu hapa, waumini wanaishi bure, na nyumba Dodoma, na nyumba Dar es Salaam, na nyumba hapa Mbeya. Tungeweza kuwapa waumini. Mimi zamani nilikuwa mfanyabiashara. Magari mengi ambayo wahi kuona tarehe ya Koskazi sikununulia sadaka za kanisani. Ilitokana na biashara, nilikuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo nikuonee wivu, una nini? Yaani una nini? Ni ushamba tu na ulimbukeni. Ki-V8 kichenye matege utakachonunua, wenzako walishahama wanaotengeneza wenyewe. Kwa mfano unasema baraka za Bwana, nimebarikiwa gari. Anayetengeneza maana yake ndio bwana wako. Wewe umepata tu kigari kina matege hapo, umenunua milioni 400 mia ngapi? Kimoja, viwili. Unasema ubarikiwa. My dear, baraka ni mema utakayomtendea mtu. Tenda mema utakaporudi kwa Muumba wako, atakagua uliomtendea mtu, hatakagua ulichomiliki ukiwa duniani. Takataka hizi ambazo kwa sehemu kubwa unaonekana umeshine kwa watu wa shamba tu, malimbukeni kama wewe. Lakini ukikutana na mtu ambaye akili yake iko nomo kama mimi, hunitishi suti yako, hunitishi gari yako, hunitishi ghorofa yako au hoteli yako. Mimi utanivutia kwa matendo yako yenye utu na wema kwa watu wengine.
Sawa. Mbarikiwa, asante sana. Hapo watu watakuwa wamekuelewa vizuri kabisa. Sasa tuhamie sehemu nyingine, Mbarikiwa. Sasa tuhamie sehemu nyingine, Mbarikiwa. Kuna mafundisho ya Kikristo mara nyingi yamekuwa yakitofautiana. Kuna wengine wanatumia vitabu zaidi, kuna wengine wanatumia vitabu pungufu. Kumekuwa na utofauti huo, lakini kuna moja ya jambo ambalo mtumishi mmoja wa Mungu ambaye anafahamika sana hapa Tanzania alitoa mtazamo wake wa tofauti, akasema kwamba Wakristo siku zote tumekuwa tukiamini kwamba Yesu ni Mungu, lakini Yesu sio Mungu. Sasa huu ni Mkristo na wewe ni Mkristo, nataka tulifafanue hili jambo. Je, Mbarikiwa anaamini kwamba kweli Yesu ni Mungu? Kama anaamini hivyo, anaamini katika namna gani? Na kama anaamini kwamba huyu mtumishi mwingine alikosea, alikosea katika namna gani?
Katika topic ambayo na mpaka nafikiria anasema kumbe kulikuwa na haja ningeijibu wakati ule ule, ikiwemo na hiyo. Nilipomsikia ameongea hivyo, nilitaka nimjibu, na bila shaka mimi wanafahamuge nikiclarify, nikifafanua jambo, wajua lazima lifanye kila mmoja masikio yanawasha, wanaona hapa panahitaji aidha mjadala zaidi au panahitaji kuwa na ukweli fulani. Nilipuuza kwa sababu mimi si mdau sana wa mabishano ya kijinga yasiyo na faida. Kuna wakati mwingine anasema Yesu awe Mungu, hebu fanya mema wewe, tenda mema kwenye jamii.
Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu. Tenda mema. Hebu chukua kwanza picha ya kama ni Mungu alitaka kifanyike nini duniani, manake wanadamu watende mema. Kama si Mungu alikuwa mwana, Mungu alimtuma mwana kwa ajili ya nini? Manake wanadamu awaonyeshe njia ya kutenda mema, namna impasavyo mwanadamu kuishi. Kwa kuna wakati mwingine huwa nasemaga tusijenge mabishano katika vitu ambavyo havitabadili chochote. Haya ni mwana wa Mungu, we ni malaya, we ni mwizi, we ni muuaji, imebadilisha nini hapa? Haya sio mwana wa Mungu, ni Mungu mwenyewe. We ni malaya, we ni mwizi, we tapeli, imebadilisha nini? Turudi, ni mwana wa Mungu, sio mwana wa Mungu. Alikuja kufanya nini? Kuwafanya wanadamu waweje? Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambayo wakati mwingine nikiona ni ubishani wa mambo ya kipuuzi. Kwa mfano unakuta kunakuwa na midahalo, mihadhara fulani ya Waislamu na Wakristo. Yesu ni Isa, Yesu sio Mungu, dini ya kweli Waislamu, dini ya kweli ni Wakristo. Nasema tuache Waislamu wamepotoka. We Mkristo, ukweli wa dini yako una faida kiasi gani kwenye jamii? Hebu onyesha ile faida, huyu Muislamu atakubali tu. Wewe Muislamu dini yako, kwa sababu dini ni utu, ni namna bora zaidi iwapasayo watu kuishi. Na ukija kwenye Biblia inasema dini iliyo safi ni hii, kuwasaidia wajane na yatima, na kujilinda na dunia pasipo mawaa, kuwasaidia watu wasiojiweza na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Dini, wewe una dini hiyo kweli inakupa kusaidia wanaoonewa, inakupa kusaidia yatima na wajane, inakupa wewe kujilinda usio na mawaa. Unajikuta nilijitu upo tu, unaishi vyovyote tu, lakini dini yangu nzuri, dini ya Kristo nzuri, Yesu alikuwa Mungu, Yesu hakuwa Mungu. Ujinga tu. Mimi nikisema nifafanue, nitakufafanulia Biblia imeongea nini kuhusu Yesu, lakini naona ni mjadala mrefu usio na tija yoyote.
Tuendelee.
Ni mjadala mrefu usio na tija yoyote. Hebu wewe unaamini Yesu ni Mungu? Hebu fanya mambo mema sasa kwenye jamii. Wewe unaamini Yesu sio Mungu, ni mwana wa Mungu? Fanya mambo mema kwenye jamii. Ukifanya mema, tukaweza haya madogo madogo yakawa yanaelekea vizuri, tutajadiliana sasa na hapa sasa twende kwenye uelekeo gani? Yesu ni Mungu, Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo kuna baadhi ya mijadala, siku nikipata nafasi nitakufafanua, utakuja kuiona hiyo clip nitakapokuwa nafafanua Yesu ni Mungu au Yesu si Mungu. Nilitaka kuweka kale kipande ka Anthony Lusekelo ambaye kwa sehemu kubwa ndiye ambaye alikuwa
Umemtaja?
nilitaka ningekaweka kwa sababu kuna wakati mwingine pia aliwahi kutoa vitu akasema marofa waingii mbinguni, marofa hawezi kwenda kwa Mungu, Mungu anataka matajiri tu na nini. Na baadaye nikaweka na kipande kingine Joseph Nyuki wakaongea kwa wakati ule ule kwamba hili kanisa hatuhitaji maskini, nataka matajiri, nataka watu watoe pesa. Niliweka vile vipande vyote nikasema Yesu alipenda mtu aliyetoa senti 2 na alisema ametoa kuliko wote. Fahamuni, kanisani wanakuja watu wasioweza ili tuwape maarifa ya kuweza. Kanisani hawaji watu wanaoweza ili tuchume vile walivyochuma huko walikotoka. Kwa hiyo tukifika mara tukasema kanisani waje matajiri, ujue wewe ni tapeli. Kanisani waje wasio na kitu, tuwape Wewe ujue unataka kupiga vile walivyochuma.
Unataka wapige raia.
Lakini kanisani waje watu ambao hawana kitu, tuwape maarifa, kwa sababu kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Tuwape maarifa, tuwafundishe ipasavyo kufanya kazi, wanavyotakiwa kuwa makini kwa matumizi, bidii wanayotakiwa kuwa nayo, umakini wanaotakiwa kuwa nao. Wakishafanya hizo kazi wakapata, watatoa sehemu ya vile walivyovipata hapo hapo kanisani. Sio uchukue vitu vya mtu aliyetoka kudanga, mtu aliyetoka kuua, anasema njooni kanisani, kwa sababu mtu kama hakuwa kanisani, huko alikokuwa alikuwa anadanga, alikuwa anaua, alikuwa anaiba. Kwa hiyo nataka vitu vya walioiba wavilete kanisani, kitu ambacho sio.
Lakini kwenye hiyo kauli ya kusema kwamba Yesu sio Mungu, nadhani ilikuwa ni kauli pia ambayo ilichochea mjadala, lakini pia ikachochea mjadala zaidi baada ya mtumishi wa Mungu kutoka kule Arusha, Jodev, naye pia kusema kwamba Yesu sio Mungu.
Ndio.
Huoni kwamba sasa watumishi wa Mungu wa Kristo ambao mnafahamika kuna jamii inawafuata, mnaanza kutuletea tena mkanganyiko? Hamna vikao ambavyo nyie mnakaa kusoma Biblia kwa pamoja na kuichambua?
Kwanza vikao hivyo hamna vya kukaa wahubiri si wachambue Biblia, lakini
Mnazidiwa sasa na Waislamu. Waislamu ukienda tofauti na Qur'ani hao wanakujia juu.
hicho wanachofanya Waislamu ndicho ambacho huwa tunafanya na sisi, ambacho baadaye vijana nyewe mitaani mnakigeuza kwamba watumishi mnalumbana. Lakini hata Waislamu kuna maeneo ambayo Muislamu mwenzao akifanya ndivyo sivyo. Kwa mfano nadhani kuna kijana yule Harmonize aliwahi kusema mwanamke nini, Mungu anaweza kawa na umbo la mwanamke.
Mungu anaweza kawa ni mwanamke.
Uliona Waislamu kadha wa kadha walimjia juu wakisema kwamba hiyo ni kufru na vitu kadha wa kadha, lakini kuna wakati mwingine kuna mabishano ya kina Dr. Sule, akina Mwaipopo, akina nini. Kwa hiyo kubishana wakati mwingine ni kupangana, sio. Hata ukija kwenye Biblia utasoma kina Paulo kwenye maeneo mengi sana, nilishindana uso kwa uso na Petro, tulishindana na Mafarisayo, tulishindana na Masadukayo. Kushindana wakati mwingine kama kubishana hivi ni kutaka kutafuta usahihi wa jambo likoje. Kwa hiyo ukija kwenye swali lako kwamba wahubiri hawakai kuchanganua pamoja, kwanza fahamu sehemu kubwa ya wahubiri wameingia kwenye uhubiri kuchuma, hawajaingia kwenye uhubiri kusaidia jamii. Kwa hiyo sasa ukitaka mjadiliana naye, jadiliana mtakavyoenda kupiga mpigo mahali, mtakavyoenda kutapeli mahali. Lakini ikitokea mwingine unajadili kwamba hivi tutafanyaje watu wajitegemee, tutafanyaje watu wasiwe na omba omba, wasiwe na kopa kopa, nchi isiwe inakopa. Mfano mimi siamini nchi kukopa, hata kama utasema hata Marekani inakopa, mimi siamini kukopa. Naamini kwenye Biblia inasema ukikopa utakuwa mtumwa. Kwa nini tufanyaje watu wetu wasikope, wasio wahitaji, wasiharibu, wasifanye mabaya kwenye jamii? Hiyo utamkuta mchungaji au mhubiri ambaye naye kaanza uhubiri kwa kusudi hilo. Lakini kwa wahubiri kipande kikubwa waliopo duniani sasa wapo kuzichuma.
Sawa. Mbarikiwa, tumalizie kwa hili hapa. Kuna mada moja hapa nataka tuimalizie, hiyo ya mwisho ni kuache uendelee na mambo mengine.
Ndio.
Nguvu ambayo mko nayo watumishi wa Mungu mnapokuwa madhabahuni, tunapokuwa sisi tunawashuhudia, tunaona ni nguvu ambayo kwa mwanadamu wa kawaida sio rahisi kuwa nayo, kwa sababu unakuwa na uwezo wa kumtazama mtu na ukagundua kwamba huyu jana alikuwa anasumbuliwa na nini, huyu ana matatizo gani. Yaani mara nyingi kwa watu ambao wametembea tembea kwa waganga wanasema ile ni ramli. Mganga akikuona hapo ni kiganja, kuangalia usoni anasema huyu kalogwa na fulani. Na nyinyi watumishi wa Mungu mko nayo hiyo nguvu. Hii nguvu nyinyi mnaitoa wapi?
Nikuweke vizuri. Wengi pala hakuna nguvu yoyote, wanacheza na saikolojia ya muonekano wa mtu na uhitaji wa mtu. Pala hapana nguvu yoyote. Katika vingi unavyoona mtu anatoa kama unabii wa kubaini jambo fulani lililotokea kwa mtu. Ukifuatia vizuri aina ya unabii unaotolewa huwa linaunda swali linalomtega mtu atokee kwenye jibu alilotaka huyo mtu. Yaani kama hajacheza naye dili before, ni kwamba kakutana naye mahali za bwana, sasa mjini shule, kijijini nguvu. Hapa ni mjini, hamna mashamba, inabidi tupige mpigo hapa. Sasa mimi naenda kukutabiria hiki, wewe kaseme ndio. Kama hawajaandaana kabla, basi mara nyingi unakuta huyu anayejiita nabii anatoa unabii kwa namna ambayo anakutengeneza swali ili we jibu nalo jibu liangukie kwenye kile anachotaka ujibu. Lakini unabii upo, uwezo wa mtu kujua mtu ana mapungufu gani, mtu ana uhitaji gani, ule upo katika maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza ni uwezo wa Mungu unaweza ukakushukia, hasa kama wewe mhubiri ni mtu wa kuomba sana, alafu ni mtu ambaye njia zako zimenyoka sana, umekuwa na mtu mwema sana. Uwezo wa Mungu unaweza ukakushukia ukajikuta unaanza kutamka, unaanza kufahamu immediately pale pale tu kwamba mtu huyu ana jambo hili. Lakini mbili, kutoa unabii, kwa kadri tunavyomkaribia Mungu, akili zetu huwa zinarudi kwenye asili ya uwezo wake. Unajua mwanadamu kwa asili aliumbwa kwa mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu, kwa hakuwa nabii, alikuwa na uwezo wa kuyajua yote yanayoendelea mahali popote. Kwa wakati mwingine ukiendelea kuwa karibu na Mungu, ni rahisi kujikuta saikolojia yako inarudi katika uwezo wa asili wa kwamba unaweza ukawa unafahamu mambo mengi yanayoendelea popote kwenye moyo wa mtu, kwenye fikra za mtu na ama hata kwenye eneo ambalo hampo hapo, ukajua kwenye eneo fulani kuna kitu kinaendelea. Ila nikujulishe tu kwamba kwa asilimia 99.99999 ya hayo unayoona mtu anasema si nimeona huyu ana tatizo hili, aidha moja ni dili wamepangana, au katika hicho anachosema ameona, anaanza anamchokonoa mtu, anamtega swali ambalo yule mtu anaanza kukiri kitu cha aina ile, na basi watu wanapiga makofi. Ndio maana nakuta kipande kubwa cha wanaoitwa manabii wanampamba anayekuwa na maiki.
Mm.
Kazi ya yule mpambe ni kunyoosha, kama aliyetoa unabii, aliyejibu jibu baada ya nabii kusema, kama kapinda hajapita mle ambapo nabii alikuwa amepita, kuna kelele anazipiga pale, anataka kunyoosha aidha yule anayejibu ajibu nabii alimotaka, ama watu wasipokee hiki, wasubiri swali lingine.
Mm.
Yani mara nyingi ile maiki ya pili ya mpambe ile ipo kwa ajili ya kuhakikisha inavinyosha vitu viwe vile walivyopangana mambo yawe. Mara nyingi ile ilikuwa tu ya mtu ambaye wanakuwa closed sana na mhubiri. Kwa hiyo we vingi unavyosikia mhubiri anasema nimeonyeshwa hiki, nimeona hiki, huyu ana tatizo hili, ile ni dili au ni uthubutu wa huyu kijana kwamba anakaza tu. Kwa mfano mimi wewe nikuona wewe hapa nikitabiri kwamba una deni, sitakuwa mbali sana na ukweli fulani.
Nayo mengi sana.
Yani sitakuwa mbali na ukweli fulani kwa sababu tu unaona tu kabisa maisha ni magumu.
Mm.
Yani maisha ni magumu, ni unajitafuta kuliko. Kwa hiyo nikitabiri una deni, siko mbali sana.
Mm.
Nikitabiri unaminywa usiku, siko mbali sana. Kwa hiyo ni kuangalia tu vitu ambavyo vinatokea kwenye jamii ni kawaida, unapiga hapo. Basi mpambe unakuta anapiga, ameshaona nabii, ameshaona, ameshaona, ameshaona. Kwa nini? Ni michezo tu ya mjini.
Sawa. Mbarikiwa, ulimuita kidogo mtumishi mwenzako kwamba anafanya ramli chonganishi.
Ndio.
Ilikuwaje? Uliona nini mpaka ukaona kwamba mtumishi mwenzio amefanya ramli chonganishi na ukaongea hadharani? Wengine wanasema kwamba Mbarikiwa, sasa unapomkosoa mwenzako ni mtu mzima mwenzako pia na yeye ana influence kuna jamii, huoni kama unamkosea? Kwa nini usinge hata mpigia simu? Kwa nini ulimkosoa mwenzako hadharani kwamba alipiga ramli chonganishi huyu binti ambaye amefanyiwa kitendo, huko anakoishi ataishi vipi?
Cha kwanza fahamu kwamba kuna makosa ambayo tunaweza tukakosoa kwa sababu anayekuwa amekosea si mmoja. Uharibifu huo haufanyiki sehemu moja. Kwa anatumiwa mmoja ili na wengine wale wafahamu hili jambo ni baya. Hiyo ni moja, kwamba tunapo tukataja jina mojawapo la mtu kwamba hiki unachofanya ni ramli chonganishi, ni kwamba huyo ni mmoja kati ya wengi wanaoendelea na kitu cha aina hiyo. Lakini mbili, ramli chonganishi ni namna yoyote unayoweza kuonyesha ni kama umebaini udhaifu wa mtu ukiwa unamtengenezea hatari yeye, au yeye unamjaza hasira za kwenda kuleta madhara kwenye jamii. Hiyo ndio ramli chonganishi. Unamwambia mtu udhaifu wake au udhaifu wa mtu kwa kusudi la kumjaza hasira ili akafanye tukio fulani baya, au kumtengenezea hatari ya kufanyiwa jambo fulani baya. Katika hiyo clip Niliongea kwamba mimi kijijini kwetu kule Kasanga Ndembera huko nani Tukuyu, ilikuwa kitokea mganga akampata mchawi, akasema huyu ni mchawi, akasema nimetoa uchawi wake na dawa alifukia hapa, akachimba chimba akazipata. Ilikuwa ndo mwanzo wa mtu yule kuwa na hatari kwenye ile jamii. Yaani mganga kaja kasema nimepata uchawi, nimetoa uchawi. Yaani ikitokea tu hivyo, yule mtu anakuwa most wanted, muda wote ni anawindwa. Kwa likitokea tatizo lolote, kuna mtu kafa kifo cha kutatanisha, wa kwanza kumwattack ni yule.
Ni yule mchawi.
Sio kwamba mganga alitoa. Kwa hiyo mpaka kesho ukishasema huyu mtoto ni mchawi, lakini tumemsaidia, tumetoa uchawi, umeshamgonga muhuri popote atakapokuwepo. Likitokea tukio lolote lenye kutatanisha, wa kwanza kumkabili ni huyo. Na ndipo nikawa nasema kwamba kwa mujibu wa Biblia hakuna mahali Biblia wahubiri walikamata wachawi kwa njia hiyo. Hiki kinachofanyika ni ramli chonganishi. Kile ambacho kinafanyika kwa waganga ndio kimeletwa sasa, kinaonekana kinafanyika kanisani. Kwa hiyo nadhani nimejibu vizuri.
Kwa nini hukuona ulazima wa kumpigia simu mtumishi mwenzio?
Kwanza ufahamu kwamba utajua mtumishi mwenzako ukimwonyesha nguvu ulionayo. Nje na hapo, hawa vijana nao wamefanikiwa kupata waumini wengi, wanajiona ni watumishi wakubwa, wanajiona ni wahubiri wakubwa. Kwa hiyo ukimpigia simu kwanza, hata namba kupata tu namba yake haiwezekani. Kwa mujibu wa Biblia, jambo linaloweza kuwa limefanyika hadharani limeleta madhara hadharani, unatakiwa kulisema hadharani ili ikiwezekana na watu wengine waogope. Katika Timotheo 5:20 anasema, ndugu adumuye kutenda mabaya akemewe mbele za wote, ili na wengine waogope. Katika Galatia 2 Paulo anasema, nilishindana na Kefa uso kwa uso, alistahili hukumu kwa sababu alifanya unafiki, nikamkemea mbele za wote. Ukiangalia Yesu, wanafunzi wake mitume wale walipokosea aliwakemea mbele ya wote. Kimsingi kukemewa ikiwa umekosea sio uadui. Kuwekewa mifano, ndio maana tunaweka mifano ya kina Yuda Iskariot, ya kina Stefano, kina Anania na Safira kwenye Biblia. Kwani tuna uadui nao? Kwani wale watu hawana ndugu zao ambao mpaka leo wapo wanasema, mnamsema vibaya Yuda Iskariot ndugu yangu, mnasema vibaya akina Yuda, akina Anania na Safira, mnasema vibaya akina Sauli. No, wote wale wapo wanaofahamiana na wapo ndugu zao mpaka leo. Lakini tunaweka mfano wa mtu aliyefanya vizuri au aliyefanya vibaya ili jamii iweze kujifunza, wala huo sio uadui. Kwa hiyo nafasi ya kupiga simu, nafasi ya kuongea ikitokea tunaongea, yanaisha. Ukiongea na mtu bwana, ili bwana ni kama baya, nasema basi kujua bwana nitalifanyia kazi, yanaisha. Kimsingi tungesema tu tunatoa taarifa tumempigia simu nani na nani.
Imezima.
Kurushia
Nifunge kwa niaba ya kule. Sasa Mbarikiwa, tuhitimishe interview yetu kwa hili jambo. Tumesafiri kutoka mbali sana kufika hapa. Tumepokelewa pasipo kutoa kiingilio chochote. Umetupokea, tunaweza sema umetukaribisha, umefika hadi nyumbani. Japo kuna watumishi wengine waona mpaka utoe pesa, wengine 500,000, ilifahamika hiyo kwenye mitandao ya kijamii. Wewe pia watumishi wengine ama waumini wengine wakija kukuona wanatoa kiingilio kama cha kukuonea, ama na wenyewe wanapokelea kama ulivyotupokea sisi.
hapana, iliandikwa tumepewa bure tutoe bure. Kwa hiyo kama walivyoingia nyie ndivyo anavyoingia mtu yoyote. Atakosa kuniona kwa sababu ya muda wangu, sio kwa sababu ya uwezo wake wa fedha.
Sasa.
Mungu ametuokota tukiwa tuna kitu. Kwa hiyo tunafahamu angeangalia fedha, Angeangalia pesa, sisi tusingewaona watu wa Mungu ambao walitusaidia. Kwa hali kadhalika na sisi, mtu yeyote hata asipokuwa na chochote, tunajua kabisa akikutana na wewe ndo unaweza ukawa mwanzo wa kupata chochote ambacho baadaye atakuja kukubariki wewe ama mtu mwingine. Kwa hiyo huo ni utaratibu wa kishetani, si utaratibu wa neno la Mungu. Yesu alikuwa na upako mkubwa kuliko hawa matapeli waliozagaa sasa hivi, lakini hakutoza mtu kumuona. Zaidi aliwapa watu vitu, akina Petro akawaombea wakapata samaki, ndipo akawaambia nifuateni.
Sawa.
Ndio.
Shukrani sana kwa muda wako mtumishi.
Asante sana.